Kitambo. Wakati alikuwa waziri, wakati wa Kibaki, alipelekwa kotini kwa kupora mali ya Kenya Pipeline, akahonga mashahidi, kesi ikaanguka. Sasa amenyemelea the same pipeline ajiuzie, akipanga watu eti ni wageni wanauziwa. Tutakubali hiyo mambo? Nataka kutangaza yule ile inangojea, tukiingia watarudisha hiyo mali ya Wakenya. Na ile nakumbuka nilikuwa waziri wa katiba na masuala ya kisheria. Mimi ndiye kiboko ya wafisadi hapa Kenya. Waelewe ya kwamba hakuna mali ya Mkenya utaweka itarudi kutumikia Wakenya, na wewe utarudi na ile umetolea jasho. Sasa kazi yetu ni kuungana, ndivyo tuweze kutoa Kasongo. Chama nasimamia People's Liberation Party, PLP. Nikisema PLP mnasema tuungane tujikomboe, sababu kazi ya kujikomboa ni yangu na ni yako. PLP, PLP. Kasongo aende asiende? Kwa hivyo hapa mnasemaje? Kitui mnasemaje? Kila mahali Kenya tunasema asanteni.
Thank you. Sasa nitamwalika huyu ndugu yangu ako hapa, and then we go to JB, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mtoto wa Ingo.
Harambee! Hebu nione pande hii harambee! Pande hii nimesikia kuna watu wa tutam. Harambee! Hey, ninyi ndio one time wenye makofi jamani. Watu wa Kitui, Kenya nzima iko hapa kwenu siku ya leo, na ni kwa sababu muko na kiongozi shupavu anayeheshimika Kenya nzima, anaitwa Stephen Kalonzo. Tumekuja leo hapa Kitui tuwaulize watu wa Kitui, mtupe huyu Kalonzo twende tuunde serikali na yeye. Mmekubali? Hebu nione mikono wanaosema twende. Huyu Kalonzo alitembea na Mwai Kibaki, akatembea na Wamalwa kijana na Ngilu, wakaunda serikali 202. Leo kuna marafiki kutoka Kenya nzima pande zote wako Ukambani kwa mara ya pili, wanawaomba mtupe twende tuunde serikali naye. Ndio sababu tumeona wageni wengi, vyama vingi kutoka Kenya nzima wako hapa. Tumeelezwa wiki ile tarehe 20 mtakuwa na wageni wa tuta, eti wanakuja ile sherehe, nafikiri ni ya Mashujaa Day tarehe 20. Nataka niambie watu wa Kitui, tulianzisha mtindo wa rotational public holidays kwa eneo zote za Kenya.